Hivyo siku ya leo nataka kutoa shukrani zangu kwa ajili ya hayo. Nasema Bwana awabariki sana.
Na una lipi la kuambia marafiki, jamii na kanisa na kila mmoja aliyehusika? Je, una jambo gani kuambia?
Okay, mimi nataka kuambia kwamba katika hali zile zote ambazo wanafanya ama katika mipangilio yote wanayopanga, changamoto lazima zikuwepo, lakini utakaposimama na Mungu, Mungu anakushindania katika hali zote hizo.
Na leo sasa wewe ni mke wa mtu, unajisikiaje kwa sasa wewe ni mke wa mtu sasa leo? Wajisikiaje?
Mimi nasikia furaha kwa sababu ya kiwango ambacho Mungu amepata kuniwezesha na kunivukisha katika hatua hiyo. Maana si rahisi, lakini Mungu amegharimika, hivyo sina budi kulishukuru jina lake.
Amina. Naam. Bwana harusi, haiwi haiwi, siku zikapita, mawiki yakapita, mpaka leo siku imekamilika. Hebu kwa ujumla una lipi la kusema vile Mungu ameweza kuwafanikisha kwa leo umeweza kupata mke?
Kweli ni kwamba safari ambayo tulianza haikuwa rahisi hivyo, lakini kitu ambacho nataka kusema kwamba kweli tumemwona Mungu akiwa msaada na akiwa tegemeo katika maisha yetu. Maana safari tuliyoanza tuliona kuwa si rahisi. So nimejifunza kwamba wakati mtu anapomtegemea Mungu, basi mambo yanakuwa tu vizuri namna hiyo. Tulianza katika ugumu na haikuwa kwa akili yetu kwamba tunaweza fikia mahali hapa ambapo tumefikia, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia, basi sasa hivi nina sababu ya kumpatia Mungu shukurani na utukufu, na nina sababu ya kumpa Mungu sifa za moyo wangu. Labda kwa upande wa ndugu zangu, kwa marafiki zangu, kwa jamii, kanisa, wale ambao wamesimama pamoja nasi, basi ninazo sababu tu za kuwapatia, za kuwamwagia wingi wa shukurani za moyo wangu, kwa vile kujitoa si rahisi mtu kujitoa kwa sababu ya kutoa mali zake kwa sababu ya mwingine, ila najua tu ni kwa moyo wa ukarimu na moyo wa kujitoa. So mimi ninaweza kusema kwamba nashukuru kwa wale ambao wamejitoa kwa sababu yetu. Nasema Mungu awabariki na naamini Mungu hatawaacha hivyo, na hata kama kuna kijana ambaye hajaoa, basi kwa sababu hiyo itakuwa sababu ya kwamba Mungu ambariki, ama kijana ambaye hajaolewa Mungu atambariki, na naamini tu kwake pia mambo yatakuwa mazuri, itakuwa sababu ya baraka zake.
Naam, basi Bahari Media Production pia inawatakieni ninyi kila laheri katika maisha haya mapya ya mke na mume. Mungu awabariki na mkaishi maisha ya amani.
Amina.